Sakata la viongozi kuwaweka watoto wao bado inaendelea kuwa gumu kwenye mitandao, na watu wengi wameendelea pia kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kulitokomeza hili. Walio wengi wameendelea kuchangia maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa, mara baada ya kushangaa kuona rais wa kwanza, rais wa awamu ya pili na awamu ya tano hawakuwaweza kuwa na watoto katika serikali ya Tanzania, hata kule visiwani Zanzibar. Sasa hii imekuwa ni mjadala mzito mara baada ya watu wengi kuona kwamba sasa hii imeweza ikawa inazidi. Kwa upande wa Chadema, wao wameendelea kupigilia msumari wa moto, huku wakitaka kuweza kuona basi watoto wa baadhi ya viongozi walioko serikalini wanaweza kuondoka kwenye nyadhifa tofauti tofauti. Sasa hii leo nakuletea watoto wa maraisi ama maraisi wenye watoto madarakani. Pamoja na hao maraisi nitakutajia watatu, mmoja kutokea kule visiwani Zanzibar, lakini wengine kutokea hapa Tanzania bara. Rais wa kwanza ni Ali Hassan Mwinyi, yeye ni rais wa kule Zanzibar ambaye mtoto wake ni Hussein Mwinyi. Rais wa pili ni kutokea hapa Tanzania ambaye sasa amestaafu ni Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye alimweka mtoto wake madarakani Ridhiwani Kikwete ambaye ni mbunge naibu waziri. Rais mwingine ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa hivi sasa, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye amemweka Abduli Hadhif Amel ni Difokta Milasal, ambaye huyu pia naye amewekwa kwenye kitengo ama nyadhifa mbalimbali. Sasa watu wakawa wanajiuliza, vipi Nyerere, Mkapa na Magufuli, mbona hatukuona watoto wao wakiwa na hizi special privilege? Sasa kwa nini hiki kimeweza kutokea? Walimwengu bwana, kama kawaida yao hawajaweza kuacha kuongea, wakatoa maoni yao. Walimwengu wamesema hayanaga hapo bado mwenye kifua kipana kilichomchanganya mkwe binti na kapewa ubunge. Mwingine akasema kwa JPM wapo, Jaji Mliambila ni mke wa JPM. Kuna mwingine yuko Ega anasumbua sana huko. Kwa Mkapa wapo shirika la WFP, shirika hilo hata watoto wa mtoto wa mkulima wapo kule, na ni shirika ambalo watoto wa wakulima wapo huko. Mwingine akasema nadhani shangazi, ishu kubwa sio watoto au ndugu, bali ni communicability ziko chini, zinaongozwa kifalme. Unakuta familia nzima ndio viongozi, lakini mambo yanayoendelea hakuna janja janja. Mwingine akasema kwamba leo mnamsifia Magu wakati mlimkataa kipindi kile. Mwingine akasema huyo mtoto mmoja Mkapa alikuwa mtumishi wa umma wakati huo pia. Nilikuwa nikifika saa 8 mchana anatoka kazini anaenda kusimamia biashara zake za familia. Mwingine akasema kwamba rais wa Zanzibar Karume vipi, mbona hayupo hapo? Ama yeye alikuwa kwenye masuala ya nini? Maria akasema nilikuwa naangalia marais wa Jamhuri ya Muungano, ila uko sahihi pia, kwani hata huyo hakuwahi kuweka mtu wake huko. Akasema leo Abdul angekuwa teja tungesema rais kashindwa kumlea. Lakini mtu mwingine akasema kwamba huo ni ubaguzi, kwa sababu kila mtu anapaswa kuweza kuwaweka ndugu zao madarakani ama sehemu ambayo inastahili kuweza kuipata. Mwingine akasema utaambiwa unaleta udini na ubaguzi, ndipo umekaa pale. Mtu mwingine akasema kwamba kwa nini tumekuwa tukibishana kuhusiana na hawa, lakini kuna siku nimebishana sana na mke wangu kuhusu mtoto wa Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar. Sijui nilikuwa nawaza nini, nikawa mgeni kwenye hilo jambo wakati jina tu linanitelekeza. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakishangazwa na namna ambavyo baadhi ya viongozi kuwaweka watoto wao kwenye sehemu mbalimbali ama sekta mbalimbali za serikali. Mimi naitwa Ezekiel Mtele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.